Mtoto aliyoko tumboni hushuka kwenye nyonga halisia lini na mama mjamzito unaweza kupata dalili gani? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini uendelee kujifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Mtoto kushuka chini kutoka sehemu ya juu ya nyonga kwenda kwenye nyonga halisia ambayo tunaita kitaalamu true pelvis, kitaalamu huwa inaitwa lightening. Lightening ni kitendo cha mtoto kuweza kushuka au kitangulizi cha mtoto kuweza kushuka. Kwa hiyo kama mtoto ametanguliza kichwa au ametanguliza makalio au ametanguliza miguu, basi inatoka sehemu ya juu ya tumbo au sehemu ya juu ya nyonga kwenda kwenye nyonga halisia ambayo tunaita true pelvis. Kitendo hichi huwa kinatokea wiki 2 mpaka wiki 4 kabla ya uchungu halisia kuweza kuanza kwa akina mama ambao wanapata mimba kwa mara ya kwanza. Lakini vile vile inaweza ikatokea siku chache au muda mfupi kabla ya uchungu halisia au kabla mama hajaweza kujifungua kwa akina mama ambao wamepata mimba labda ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Kwa hiyo hiyo inaweza kutokea na mama anaweza kupata dalili mbalimbali. Sasa kitendo cha kitangulizi cha mtoto au mtoto kuweza kushuka kwenye nyonga halisia ni mojawapo ya viashiria ambao vinaweza kuashiria kwamba mama anaweza kujifungua labda wiki 2, wiki 3 zijazo, endapo kama huyu mama anapata mimba kwa mara ya kwanza. Na endapo kama mama amepata mimba kwa mara ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, basi inaweza kawa ni siku chache au muda mfupi wakati uchungu halisia ukiwa unaendelea, mtoto anaweza akashuka. Viashiria hivyo vitatu, cha kwanza kabisa ni mtoto kuweza kushuka au kitangulizi cha mtoto kuweza kushuka kwenye nyonga halisia ambao kitaalamu tunaita lightening. Lakini vile vile kiashiria kingine ni mabadiliko ya mlango wa mji wa uzazi au tunaita cervical changes. Lakini vile vile kiashiria cha tatu ni uchungu usio halisia au tunaita uchungu wa uongo ambao niliweza kuzungumzia kwenye video yangu moja. Unaweza click suggestion hapo juu ukasikiliza, lakini utasikiliza mara baada ya kuweza kumaliza video hii. Leo hii nahitaji kuzungumzia kuhusiana na mtoto au kitangulizi cha mtoto kuweza kushuka kwenye nyonga halisia. Mama unaweza kupata dalili zipi na zipi? Dalili ya kwanza kabisa ambayo mama unaweza kuipata endapo kitangulizi cha mtoto, iwe ni makalio iwe ni kichwa, kinashuka kwenye nyonga halisia. Mama, kama ulikuwa unapata dalili ya kushindwa kupumua katika kipindi chako cha ujauzito, haswa miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito, basi utakuta ile hali ya kushindwa kupumua inapungua. Kwa nini? Kwa sababu mtoto na mji wa uzazi alipokuwa tumboni ulikuwa unasukuma kwenye msuli wa upumuaji ambao tunaita diaphragm. Sasa endapo kama mtoto ameshuka, basi mji wa uzazi huo unapungua na mwisho wa siku ile diaphragm au msuli wa upumuaji unapata huru na unaweza kupumua vizuri. Na mwisho wa siku hata mji wa uzazi ulipokuwa unasukuma huku juu kwenye rib cage au kwenye kifua, ile inapungua. Kwa hiyo mwisho wa siku mama atakuwa anapumua vizuri na utaanza kujisikia unapumua kirahisi. Dalili nyingine ni kuacha kabisa kwa kiungulia. Kama ulikuwa unapata kiungulia mara kwa mara, unakuta ghafla kiungulia kimepungua na mwisho wa siku unajisikia vizuri bila kuwa na changamoto yoyote. Lakini kama utaenda hospitali wakipima kimo cha mimba ambayo tunaita kwamba ni fundal height, maana yake ni urefu wa kutoka kwenye kinena mpaka sehemu ya juu ya tumbo ambako limeishia tumbo la uzazi au mji wa uzazi. Sasa wakipima wanakuta kile kimo kimepungua zaidi au kile kimo kinakuwa kidogo kulikilinganisha na umri wa mimba. Kwa nini? Kwa sababu mtoto ameshuka na kimo chake kinakuwa kimepungua. Lakini vile vile mama, dalili nyingine ambayo unaweza kupata, tumesema kwamba mtoto anakuwa ameshuka kwenye nyonga halisia ambako sasa huku chini kuna kibofu cha mkojo. Kwa hiyo mji wa uzazi na kitangulizi cha mtoto vinaweza vikawa vinasukuma kibofu cha mkojo na kupunguza ukubwa wake, na mwisho wa siku mama atakuwa anapata ile hali ya kukojoa mara kwa mara. Kwa hiyo utakuta kama ulikuwa ukojoi mara kwa mara, basi unakuwa unakojoa mara kwa mara. Kwa kusema hivyo, si mara zote unapokuwa unakojoa mara kwa mara inamaanisha kwamba mtoto ameshuka, na tunajua kwamba inawezekana kuwa na dalili za UTI au shida nyingine. Kwa hiyo ni vyema kuweza kufanya vipimo, na ukiona una shida basi itakuwa ni yenyewe inahusisha kwamba mtoto ameweza kushuka. Lakini vile vile mama anaweza kupata dalili nyingine ya kupata choo kigumu au tunaita funga choo, ambayo ni kwa nini? Kwa sababu pressure wakati mwingine inaweza kawa imeenda sehemu ya nyuma ambako kuna utumbo wa mfumo wa chakula na mtumbo wa haja kubwa. Kwa hiyo mwisho wa siku mama mjamzito anaweza kuwa anapata choo kigumu. Kwa nini? Kwa sababu ya pressure ambayo imeenda kule katika mazingira ya mfumo wa chakula ambako ni utumbo mkubwa huko. Kwa mwisho wa siku mama anaweza kuwa anapata hii shida ya kupata choo kigumu. Lakini vile vile mtoto anapokuwa ameshuka, kuna baadhi ya kina mama huwa wanapata maumivu ya nyonga, na baadhi ya kina mama wanaweza kubadilisha kabisa hata ule mwendo au jinsi ya kutembea ambayo kitaalamu huwa tunaita forward walking, kwa maana kwamba mama anakuwa anatembea kama kilema au anakuwa anatembea kama ushaimuona bata anavyotembea, mama anakuwa anatembea hivyo. Hiyo inaonyesha kwamba inawezekana mtoto ameshuka, lakini vile vile nyonga zimelegezwa.
Kwa hiyo mwisho wa siku mama anakuwa anatembea kama ana kilema, lakini akija kujifungua hiyo hali itaanza kupungua baada ya zile wiki 6 inapotea. Japokuwa unaweza kufanya baadhi ya mazoezi yakasaidia. Dalili nyingine kwa mfano mtoto kucheza sehemu ya chini ya kitovu. Si mara zote mtoto anapocheza sehemu ya chini ya kitovu inamaanisha kwamba mtoto huyu ameweza kushuka. Hapa nazungumzia kwa wale akina mama ambao labda mtoto ametanguliza makalio au ametanguliza miguu. Mtoto anaweza kuwa anacheza sehemu ya chini ya kitovu, mimba ikiwa mwishoni kabisa unakaribia kuweza kujifungua. Endapo kama mtoto hajageuka, inaweza ikapelekea dalili hii, mama kaona kwamba mtoto anacheza sehemu ya chini ya kitovu, hali ya kwamba mtoto huyo anaweza kawa ameshuka. Japokuwa si mara zote, inaweza katokea hivyo na mtoto akawa ametanguliza kichwa na vile vile akawa amekaa mkao mwingine ambao si sawa na kutanguliza makalio. Inawezekana mtoto anacheza sehemu ya chini ya kitovu ila wala hajashuka kwenye nyonga halisia. Kwa hiyo hiyo zinaweza kutokea japokuwa si kwa kina mama wote. Na kama nilivyosema, kama unapata mimba kwa mara ya kwanza inaweza katokea wiki 2 labda kabla ya uchungu halisia, wiki 3 kabla ya uchungu halisia, au wiki 4 kabla ya uchungu halisia. Lakini vile vile kwa kina mama ambao wanapata mimba mara ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, hii inaweza katokea muda mfupi kabla ya kuweza kujifungua au siku chache, ukilinganisha na wale kina mama ambao wanapata mimba kwa mara ya kwanza. Mama anaweza kupata dalili nyingine, kwa mfano kuhisi uzito sehemu ya nyonga. Najua kwamba mtoto anapokuwa ameshuka au kitangulizi kwa mfano kama kichwa, mama anaweza kaanza kuona uzito mkubwa sana kwenye nyonga. Lakini vile vile mama anaweza kupata maumivu ambayo kitaalamu tunaita lightning crotch pain, ambayo mama anakuwa anapata maumivu kama amepigwa na radi au kama shoti ya umeme hivi. Kuna video ambayo niliweza kuzungumzia kuhusiana na maumivu ya ukeni kwa mama mjamzito au sehemu ya nyonga. Unaweza ukaklik suggestion hapo juu ukasikiliza video hiyo, na utasikiliza baada ya kumaliza video hii ili uweze kujifunza zaidi hayo maumivu ya ukeni yako ya aina ngapi na yanasababishwa na vitu gani katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa nini mama anapata maumivu ambayo tunaita lightning crotch pain? Kwa sababu mtoto anapokuwa ameshuka kile kitangulizi chake kinaweza kikaa kinagandamiza baadhi ya mifumo ya fahamu kwenye nyonga, na mama akawa anapata maumivu fulani fulani katika vipindi fulani fulani vya ujauzito, haswa miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito unapokaribia kuweza kujifungua, haswa haswa mimba inapokuwa labda na wiki 29 mpaka wiki 40. Baadhi ya kina mama mtoto anaweza kushuka kwenye nyonga halisia na wanaweza kutohisi dalili yoyote ile katika kipindi chao cha ujauzito. Kwa hiyo unapoona kwamba hujaona dalili yoyote na mimba labda ina wiki 35, ina wiki 36, ina wiki 37, basi inawezekana mtoto ameshuka, au wakati mwingine anaweza kaja kushuka kipindi ambacho unaelekea kuweza kujifungua au uchungu halisia ukiwa umekwisha kuanza. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi ukasema kwamba mbona mimi hizi dalili ambazo nimeweza kuzitaja zote hujazisikia kwa mtoto wako au katika ujauzito wako, au inawezekana ujauzito wa pili hujawaza kuona hizo dalili, utakuja kuzipata pale ambapo uchungu utakuwa umekazana, uchungu ambao ni halisia unapokuwa katika chumba cha kujifungulia kule hospitali. Sasa basi, mambo gani ambayo yanaweza kapelekea mtoto asishuke kwenye nyonga halisia? Jambo la kwanza kabisa, inawezekana uwiano kati ya kichwa cha mtoto wako na nyonga yako hauko sawa. Kwa maana inawezekana nyonga ni ndogo kuliko ukubwa wa mtoto wako ambao tunaita kitaalamu CPD, na inaweza kapelekea mtoto asishuke. Lakini vile vile inawezekana una uvimbe kwenye nyonga, na wakati mwingine unaweza kuwa unapelekea kwamba mtoto asiweze kushuka. Lakini inawezekana mtoto amekaa katika ulalo, hajatanguliza makalio wala miguu, amekaa ulalo. Kwa hiyo ina maana kwamba mtoto hawezi kushuka. Lakini vile vile inawezekana kuna shida nyingine, kwa mfano mtoto wako labda ni kilema, inawezekana na kichwa kikubwa sana ambao tunaita hydrocephalus, au ana tumbo kubwa, au ana ulemavu katika maungio yake ambayo alijiunda akiwa tumboni. Kwa hiyo mwisho wa siku hawezi kushuka kwenye nyonga halisia, na wakati mwingine inaweza kapelekea mama ukaweza kujifungua kwa upasuaji. Mambo gani ya kuweza kufanya ili kuhakikisha kwamba mtoto ameweza kushuka kwenye nyonga halisia? Inawezekana mtoto wako yuko vizuri, ametanguliza kichwa, labda ulikuwa unatamani kwamba mtoto wako aweze kushuka kwenye nyonga halisia kabla ya uchungu kuweza kuanza. Japokuwa nimesema kwamba sio lazima iweze kutokea kabla ya uchungu halisia kuweza kuanza, lakini ni mojawapo ya viashiria ambavyo vinaweza kuashiria kwamba uchungu halisia utakuja si muda mrefu. Inawezekana wiki kadhaa hapo mbeleni au siku chache kabla ya uchungu halisia. Sasa kuna mambo ambayo unaweza ukafanya, kwa mfano ukafanya mazoezi. Kuna mazoezi ambayo nitakuja kujifundisha ambayo yatasaidia mtoto wako kuweza kushuka kwenye nyonga halisia. Sasa inawezekana unajiuliza swali kwamba utajuaje kama mtoto wako amegeuza kichwa chini? Unaweza click suggestion hiyo ukasikiza video kuhusiana na kwamba utajuaje kwamba mtoto ametanguliza kichwa, ambayo kitaalamu tunaita cephalic presentation. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, na nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.